Kocha Florent Ibenge, kati ya yale ambayo kweli atakuwa na shaka nayo katika kucheza dhidi ya wenyeji Yanga ni pamoja na ukweli kwamba wana wachezaji wao wawili waliofanya vizuri katika michuano hii Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Hawa ni mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Burkina Faso Stefan Aziz Ki pamoja na mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia, huyu si mwingine ni Clatous Chota Chama. Huyu msimu uliopita 2023-24 katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika alikuwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni watani wa jadi wa Yanga. Stefan Aziz Ki akiwa na Yanga hii anayoichezea sasa walikwenda mpaka hatua ya robo finali ambapo walitolewa kwa matuta na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Clatous Chota Chama akiwa na Wekundu wa Msimbazi Simba pia walikwenda mpaka hatua ya robo finali wakatolewa kwa matokeo ya jumla ya mabao 3-0 dhidi ya Al Ahly ya Misri ambayo baadaye yenyewe ilikwenda kutoa ubingwa wa msimu uliopita 2023-24 wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Sasa kwa nini mwalimu Florent Ibenge kwa vyovyote vile kati ya mambo chanya ya Yanga ambayo yatakuwa yanamfikirisha na kujaribu kutafuta majibu ili kutimiza mpango kazi wake ni kwamba hawa wachezaji wawili walikuwa na rekodi za kutisha msimu uliopita katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nayo ni kwamba kwa kuanzia tukiangalia namna Stefan Aziz Ki ushiriki wake katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu uliopita, ndio ambao baadhi ya takwimu zake zinafanya kocha yeyote akiwamo Florent Ibenge wakati anajiandaa kwa mechi yoyote dhidi ya Yanga, basi mchezaji huyu nambari 10 mgongoni lazima awe anawafikirisha na kutafuta majibu muafaka ya namna ya kukabiliana naye. Katika msimu uliopita Stefan Aziz Ki kati ya mechi 8 alizocheza Yanga kuanzia hatua ya makundi kutoka kundi D ambapo walikuwa na Al Ahly ya Misri, CR Belouizdad ya Algeria pamoja na Medeama ya Ghana na hatimaye kufuzu hatua robo finali waliocheza mechi 2 dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Yeye alicheza mechi zote 8. Lakini kati ya hizo alizoanza zilikuwa ni mechi 6. Mechi 6 alianza, kwa ujumla alicheza kwa dakika 631 ikiwa ni wastani wa dakika 79 katika kila mechi. Katika kipindi hicho cha kuwepo uwanjani, Stefan Aziz Ki miongoni mwa athari alizozileta kwa wapinzani wa Yanga ni pamoja na kupiga mashuti. Stefan Aziz Ki alipiga mashuti 26, kati ya hayo matano yalilenga lango, akafunga bao goals sasa, akafunga bao moja, lakini pia akatoa assist, pasi saidizi ya bao za mabao, pasi saidizi za mabao 2. Kwa ujumla goals involvement, kuhusika kwake kwenye mabao ya Yanga katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali ilipotolewa ni mabao 3. Yanga kwa ujumla walifunga mabao 9 katika hatua ya makundi mechi 6 na robo finali mechi 2 dhidi ya Mamelodi. Jumla walifunga mabao 9. Katika mabao 9 yeye alichangia mabao 3 ambayo kwa wastani ni around 33%. Sasa huyu lazima awe akimfikirisha kocha Florent Ibenge. Na sio tu kwa sababu hii bali uchezaji wake. Yanga akitumia mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, yeye anakuwa katika wale viungo watatu wa ushambuliaji. Mara nyingi akionekana kutokea kati, lakini kwenye kucheza huwa anakwenda pembeni, anakwenda kwa maana pembeni kulia, pembeni kushoto na katikati pia anashambulia. Uwezo wake wa kupiga mashuti, kupiga chenga za karibu karibu ni baadhi ya mambo ambayo mara zote makocha timu pinzani akiwemo Florent Ibenge wa Al Hilal Omdurman wanakuwa wanatafuta majawabu namna gani ya kumkabili. Lakini kubwa zaidi kwa Stefan Aziz Ki, katika msimu uliopita mchezaji aliyeongoza kupiga mashuti mengi kuliko wachezaji wote zaidi ya 300, kwa maana kutoka katika wachezaji wote wa timu 16 zilizofuzu hatua ya makundi kwa Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu uliopita mpaka fainali, yeye timu yake ilishia robo fainali na idadi ya mechi alizocheza ni hizi na dakika hizi, lakini idadi hii ya mashuti 26 aliyopiga yalimfanya awe ndo mchezaji namba 1 kwa kufanya majaribio dhidi ya wapinzani. Ndio mashuti 26, yeye ndo namba 1. Waliofuatia, na hapa maana kwa wastani kwa mechi alikuwa anapiga takriban mashuti kimahesabu sasa 3.3 ambayo kwa ujumla wake ndio mashuti ya 26 kwa wastani. Anayemfuatia alikuwa ni mchezaji Emam Ashour wa klabu ya Al Ahly ya Misri ambao alikuja kuwa mabingwa. Yeye alicheza mechi 9 kwa sababu timu yake ilicheza mechi 12 kutoka hatua ya makundi mpaka fainali. Katika mechi 12 alicheza mechi 9, kwenye mechi 9 Emam Ashour wa klabu ya Al Ahly alipiga Mashuti 22. Yes. Lakini aliyemfuatia mwingine alikuwa ni Teboho Mokoena. Teboho Mokoena wa klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Yeye mechi alicheza saba, katika mechi hizo saba alipiga mashuti 18. Kwa hiyo unaweza kaona Stephane Aziz Ki yeye alikuwa namba 1 kwa kupiga mashuti ya 26, wastani wa 3.3. Emam Ashour mashuti 22, lakini ukiweka wastani kwa mechi ni takriban 2.4. Lakini Teboho Mokoena kwa wastani kwa mechi alizocheza saba ni takriban 2.6. Kwa ujumla tu Stephane Aziz Ki alikuwa ndo namba 1 kwa kufanya majaribio ya kufunga. Lakini sio hilo tu, yeye alikuwa kinara pia katika kucreate big chances, yani nafasi za wazi wenzake kuweza kufunga. Stephane Aziz Ki alitengeneza nafasi 5, big chances, big chances, big chances alizo create Stephane Aziz Ki zilikuwa 5 na kumfanya kuwa ndiye namba 1 kwa kutengeneza nafasi nyingi zaidi kwa wenzake za kufunga, ingawa timu yake ilishia hatua ya robo finali. Yani wachezaji walioenda mbele zaidi nusu finali, finali, wakiwemo kutoka katika klabu za Esperance de Tunis, TP Mazembe, Mamelodi Sundowns na Al Ahly, hakuna bado aliyefikia idadi hii ya kutengeneza nafasi kubwa za kufunga mabao kwa wenzake. Katika nafasi hizi Yanga walitumia 2. Lakini hakuwa peke yake katika hapo, alikuwa na mwenzake kwenye kutengeneza nafasi kubwa zaidi za kufunga. Huyu ni Clatous Chota Chama aliyekuwa Simba. Na ni hapo ndipo unapoona naposema wachezaji wawili miongoni mwa mambo yatakayokuwa pasua kichwa kwa mwalimu Florent Ibenge na kujaribu kutafuta mbinu za namna gani ya kukabiliana nao ni huyu Clatous Chota Chama. Chama yeye akiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa ujumla tu alicheza mechi zote 8, lakini dakika alizocheza zilikuwa ni 488. Ninaposema mechi 8 namaanisha mechi 6 za hatua ya makundi, mechi 2 za robo finali. Simba walikuwa katika kundi B wakiwa na Wydad Casablanca ya Morocco, Jwaneng Galaxy ya kutoka nchini Botswana pamoja na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, tunakumbuka vizuri. Halafu akienda robo finali wakacheza na Al Ahly ya Misri. Kwa hiyo katika mechi 8 yeye alicheza zote, lakini kwa dakika hizi 488. Kwa hiyo dakika hizi 488 Chama akiwa kama kiungo ushambuliaji kwenye mfumo wa Simba pia wa baada ya golikipa 4-2-3-1, Chama yungali katika wale viungo watatu wa ushambuliaji. Kwenye makaratasi akionekana kutokea kushoto, ingawa kwenye kucheza huwa anatokea kulia, anatokea kati. Alipiga mashuti 13 Chama. Katika 13 haya matano alilenga lango, akafunga mabao goals. Goals alifunga moja, lakini pia alitoa assist moja. Kwa ujumla akachangia mabao mawili kati ya mabao 9 waliofunga Simba, ambao utagundua goals involvement, mchango wake wa mabao kwa ujumla, goals contribution kwa maana aliyofunga na kutoa pasi saidizi ya mabao ni around asilimia 22. Yote 9. Kumbe ni kwamba Chama alikuwa yeye na Stephane Aziz Ki ndio waliongoza kati ya wachezaji wote zaidi ya 300 kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita kwa kutengeneza nafasi kubwa za mabao, big chances, nafasi kubwa za wazi kwa wenzao kufunga. Na alitengeneza nafasi 5 kama Aziz Ki, lakini katika 5 hizo ilitumiwa moja tu. Nani alitumia? Alikuwa ni Saido Ntibazonkiza katika mechi yao walioshinda mabao 6 dhidi ya Jwaneng Galaxy kwenye uwanja wa Mkapa. Bahati mbaya kwake nafasi 5 alizotengeneza 4 wenzake walishindwa kuzitumia. Lakini hiyo haimuondolei sifa hii kwamba ni mbunifu mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi kubwa za wenzake kuweza kufunga, lakini pia akipata nafasi anafunga, ana assist. Sasa yote kwa pamoja, Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama watakuwa ni wachezaji ambao wanamfanya kocha Florent Ibenge na benchi lake la ufundi kati ya majawabu atakayohitaji kuyapata na kutafuta namna gani ya kukabiliana na Yanga ni pamoja na kukabiliana na Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama. Pindi mwalimu Ramovic akiamua kuwatumia kwenye mfumo ule ule ambao naye hupenda kutumia walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, inatazamiwa endapo atapata nafasi Clatous Chota Chama, Chama mgongoni namba 17 na Stephane Aziz Ki mgongoni namba 10, hawa watakuwa katika wale watatu.
Chama kwenye makaratasi hupenda zaidi kutokea kushoto, kwenye makaratasi anaonekana. Stephane Aziz Ki hupendelea zaidi kuonekana akitokea kati, ingawa kwenye kucheza wote huwa watabiriki. Kuna a lot of rotational movements tunasema, yani mizunguko ile ya kupishana nafasi baina ya wachezaji wa safu ya ushambuliaji. Wenzao wanaweza akawa Maxi Mpia Nzengeli, anaweza akawa Peodoh Pacome Zouzoua, Duke Abuya. Itategemea mwalimu Ramovic ataanza vipi, wachezaji wepi ataanza nao katika kikosi hiki. Lakini kwa mzuka anaonekana nao Chama na Stephane Aziz Ki wakiwa kwenye mazoezi yao ya mwisho kuelekea mechi hii, furaha teletele wakiwa mataifa yao yamefuzu kwa fainali za AFCON zitakazofanyika Morocco mwakani, kwa maana ya Chama Zambia na Stephane Aziz Ki Burkina Faso. Bila shaka kwenye mechi hii wakipata nafasi ya kucheza inaweza ikawa ni karata muhimu kwa Yanga, tishio kwa Al Hilal Omdurman katika mechi ya kwanza ya kundi A ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu 2024-25. Nini kitakachojiri? Hilo ni swala la kusubiri. Lakini Stephane Aziz Ki hatari kwa guu lake la kushoto, Clatous Chota Chama hatari kwa guu lake la kulia. Wote wana maarifa mapana katika ubunifu kuelekea lango la wapinzani. Itakuwa vipi? Maana watakumbana na walinzi akina Osman Diouf, walinzi akina Altaib Abdallah, walinzi wakati wa Al Hilal Omdurman, ama anaweza akawa Junior Mendy, lakini walinzi wa pembeni Steve Ebula pamoja na Khadim Diaw, mchezaji wa kimataifa kutoka Mauritania. Ebula ni mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kipa wao Fofana. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una share na kulike. Lakini pia usisahau kutunga mkono kupitia jukwaa letu lingine la TikTok, ambako huko jina lile lile Mbwaduke Stats.